Dar es Salaam, karibu tena kwenye kipindi cha Nyanda za Dunia. Jina langu ni Onesmo Sangalali na hii ni Global TV. Habari kuu wiki hii, waasi wa M23 nchini DRC waapa kuipindua serikali ya Felix Tshisekedi, huku wanajeshi wawili wa Tanzania wakipoteza maisha katika mapigano makali dhidi ya M23. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda ambao wanaudhibiti mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema wanataka kuendelea kupigana na kuipindua serikali ya Kinshasa. Waasi hao wamesema hayo wakati Rais wa DRC Felix Tshisekedi ametoa wito kwa jeshi kuimarishwa na kuungwa mkono ili kukabiliana na waasi hao, huku waziri wake wa ulinzi akifutilia mbali uwezekano wa kufanyika mazungumzo. Waziri wa ulinzi wa DRC Guy Kabombo amesema kuwa ameelekeza kwamba mipango yote ya kuzungumza na waasi wa M23 ifutiliwe mbali mara moja. Katika ujumbe wa video, Mudiobivata amesema kwamba watapigana kabisa na kama watashindwa watafia ndani ya Kongo. Waasi wa M23 wameonyesha lengo la kutaka kuongoza mashariki mwa DRC na kusema wapo tayari kwa mazungumzo na serikali ya Tshisekedi. Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo Rwanda ni mwanachama pia imependekeza mazungumzo. Wiki hii kumekuwa na mapigano makali mjini Goma, mji mkuu zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tangu Jumapili. Kwa mujibu wa msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefano Dujarric, watu zaidi ya 2,000 wamejeruhiwa baada ya waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda kuteka mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Waasi hao sasa wanasonga mbele kuelekea Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini. Mgogoro wa mashariki mwa DRC ulianza tangu miaka ya 1990 lakini umechacha zaidi katika wiki za hivi karibuni. Kundi la M23 ambalo lina wanachama wa kabila la Watusi ladai kuwa linapigania haki za walio wachache, lakini serikali ya DRC inasema waasi hao wakisaidiwa na Rwanda wanapigania rasilimali nyingi za madini katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Jeshi la DRC limeweka ngome ya ulinzi kati ya Goma na Bukavu ili kuzuia waasi kusonga mbele, huku mamia ya raia wakijitolea kusaidia kulinda mji wa Bukavu. M23 imesema hawataacha mashambulizi yao hadi wafike mji mkuu wa DRC Kinshasa, ulioko umbali wa kilomita zaidi ya 2000 magharibi mwa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kayikwamba ameshutumu Rwanda kwa kuteka sehemu ya nchi yake na kujaribu kubadilisha utawala kwa nguvu. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo amekana tuhuma hizo akisema nchi yake haina nia ya vita, kuteka ardhi ya Kongo au kubadilisha serikali yake. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imetangaza kuunga mkono DRC na imetuma vikosi vya kulinda amani hasa kutoka Afrika Kusini kupambana na waasi wa M23 na kurejesha utulivu. Katika mapigano ya hivi karibuni karibu na Goma, wanajeshi 16 kutoka nchi za kusini mwa Afrika wameuawa. Hali ya kibinadamu imezidi kuwa mbaya huku wakazi wa Goma wakikosa chakula, maji safi na dawa. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 400,000 wamekimbia makazi yao tangu mwanzoni mwa mwaka 2025. DRC ni nchi ya pili kwa ukubwa barani Afrika na inapakana na mataifa 9. Vita vya awali vya miaka ya 90 vilihusisha mataifa mengi jirani na kuitwa Vita ya Dunia ya Afrika. Tukisalia hapo katika mgogoro wa Kongo, mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika umeagiza kutuma mara moja kwa mawaziri wa ulinzi na wakuu wa ulinzi kwa nchi zinazochangia wanajeshi nchini DRC ili kuhakikisha wanajeshi wa ujumbe wa SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako salama, kuwarejesha nyumbani mara moja wanajeshi waliofariki na wale waliojeruhiwa. Hilo ni moja ya maazimio yaliyomo katika taarifa ya pamoja iliyotolewa baada ya kikao kilichofanyika Harare, Zimbabwe, Kilifanyika Ijumaa ili kujadili hali ya mapigano makali huko mashariki mwa DRC kati ya wapiganaji wa kundi la waasi la M23 wanaodaiwa kusaidiwa na Rwanda na vikosi vya jeshi la DRC kiasi cha waasi kudhibiti mji wa Goma katika makao makuu ya jimbo la Kivu Kaskazini. Mara kadhaa Rwanda imekuwa ikikanusha madai hayo. Viongozi hao, licha ya kutofafanua kuhusu ujumbe wa mawaziri wa ulinzi na wakuu wa majeshi, wametoa salamu za rambirambi kwa DRC, Malawi, Afrika Kusini na Tanzania kuhusiana na wanajeshi waliopoteza maisha katika mashambulizi ya hivi karibuni huko Sake, mashariki mwa DRC, wakiwa chini ya SAMIDRC na kuwaombea uponaji wa haraka waliojeruhiwa. Taarifa fafanua kuwa wakuu hao wa nchi walipokea ripoti za karibuni zaidi kuhusu hali ya usalama inayoendelea mashariki mwa DRC na kubainisha masikitiko yao kuhusu mashambulizi ya hivi karibuni ya kundi la M23 na jeshi la ulinzi la Rwanda RDF dhidi ya vikosi vya serikali, ujumbe wa SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na raia katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini. Mkutano huu ulieleza kusikitisha kwa hali ya kwamba mashambulizi ya hivi karibuni yameendelea kuzorotesha hali ya usalama na kibinadamu nchini DRC na kutaka kurejeshwa mara moja kwa huduma muhimu kama vile maji, umeme, njia za mawasiliano na njia za usambazaji wa chakula na bidhaa nyingine muhimu. Mkutano huo umelaani vikali mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa SAMIDRC yaliyofanywa na M23 wanaendelea na shughuli zao mashariki mwa DRC, kwani vitendo hivyo vilikiuka usitishaji wa mapigano uliosimamiwa na mchakato wa Luanda tarehe 30 Julai mwaka 2024 na kudhoofisha amani na usalama wa DRC na eneo la SADC. Viongozi hao walikumbusha uamuzi wake wa Mei 23 wa kupeleka ujumbe wa kulinda amani nchini DRC ili kuunga mkono matakwa yake ya amani na usalama na kulinda uadilifu wa eneo lake. Katika suala hili, mkutano huo ulibainisha kuwa malengo haya bado hajafikiwa. Lakini pia mkutano huo ulisisitiza kuunga mkono juhudi za kidiplomasia za kupata suluhu la amani kwa mzozo wa mashariki mwa DRC kupitia mchakato wa Luanda unaoongozwa na Rais wa Angola na mtetezi mkubwa wa Umoja wa Afrika wa amani na maridhiano barani Afrika, na mchakato wa Nairobi ukiongozwa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Pia ulitolewa wito wa kufanyika kwa mkutano wa haraka wa pamoja wa wakuu wa nchi za SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kujadili kuhusu hali ya usalama nchini Kongo kama ilivyoelekezwa na mkutano wa 24 wa wakuu wa nchi za jumuiya hiyo Januari 29 mwaka huu. Mkutano huo wa kilele umeipa mamlaka Troika, ambacho ni chombo cha SADC kuhusu siasa, ulinzi na ushirikiano wa usalama, kushirikisha pande zote za serikali na zisizo za serikali kwenye mzozo kuhusu mchakato wa kusitisha mapigano ili kulinda maisha ya watu na kuwezesha mtiririko mzuri wa misaada kibinadamu kwa watu na jamii zilizoathiriwa na vita. Lakini pia kikao hicho kiliwahimiza viongozi wa kisiasa na kidiplomasia ambao ni wahusika katika mzozo huo kushiriki katika juhudi zilizoratibiwa za mazungumzo, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono mchakato wa Luanda, MONUSCO na wengineo ili kurejesha amani na usalama mashariki mwa DRC. Habari zaidi kutoka Kongo zinasema kuwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushirikiana na vikosi vya washirika wake limeendelea kushinikiza kundi la waasi la M23 likiwalazimisha kurudi nyuma kuelekea Bukavu. Operesheni hii imekuja baada ya mapigano makali katika maeneo ya mashariki mwa Kongo ambako M23 imekuwa ikidhibiti sehemu kadhaa kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maafisa wa FARDC, vikosi vya serikali vimefanikiwa kurejesha udhibiti wa maeneo muhimu huku wakisonga mbele kuhakikisha usalama wa raia. Washirika wa FARDC wakiwemo wanajeshi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na vikosi vingine vya kimataifa wamekuwa wakisaidiana juu ya juhudi ili kurejesha udhibiti katika eneo hilo lenye mzozo wa muda mrefu. Raia walioko katika maeneo ya mapigano wameripoti kuongezeka kwa taharuki huku maelfu wakilazimika kukimbia makazi yao. Hata hivyo, serikali ya Kongo imewahakikishia wananchi kuwa inafanya kila linalowezekana kuhakikisha hali inatulia na waasi wanazidi kudhibitiwa. Hali inayoendelea, macho yote yanaelekezwa Bukavu, huku wachambuzi wa masuala ya usalama wakitathmini athari za mapigano na mwelekeo wa amani na utulivu wa eneo hilo. Na rais wa Burundi ameonya kwamba mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kusambaa na kuwa vita vya kikanda. Wanajeshi wa Burundi wamekuwa wakisaidia jeshi la Kongo kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao hivi karibuni waliuteka mji wa Goma na wamekuwa wakielekea kusini. Rais pia alionya kwamba iwapo Rwanda itaendeleza kile alichokiita ushindi wake, vita vinaweza kusambaa hadi Burundi, jambo ambalo alisema halikubaliki, huku mvutano ukiwa tayari umetanda kati ya Burundi na Rwanda. Umoja wa Mataifa unaonya kwamba mapigano ya moja kwa moja yanaweza kuzua marudio ya vita vya kikanda yaliyokuwa mwishoni mwa miaka ya 90. Burundi ilikataa uhusiano na Rwanda mwaka jana, ikishutumu kwa kuwahifadhi waasi walioshambulia eneo lake katika miaka miwili iliyopita. Bado tukisalia kule Rwanda, jeshi la Rwanda na kundi la waasi la M23 wametakiwa kuhakikisha kwamba kuna njia za kusafirisha misaada ya kibinadamu hadi kwa wakazi wa mji wa Goma. Haya ni kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch ambalo limesema kwamba mapigano yanayoendelea kushuhudiwa mjini Goma yanaharibu vituo vya afya na kutatiza misaada inayowafikia wanaohitaji huko Goma. Japo Rwanda imekanusha madai ya kuhusika kwenye mzozo wa mashariki mwa DRC, jamii ya Umoja wa Mataifa imeripoti kuwepo kwa wanajeshi wa Rwanda ndani ya Goma yanayopigana pamoja na M23. Kwa mujibu wa mashirika ya kijamii, hatua ya M23 kudhibiti mji huo inawazuia mamilioni ya watu kupata huduma muhimu. Aidha, wamelitaka kundi hilo kuhakikisha kwamba njia za kuingiza maji safi, chakula na dawa zinafunguliwa mara moja. Vile vile wameombwa kuhakikisha kwamba raia wanaokimbia mapigano wakitafuta hifadhi wanakubaliwa kufanya hivyo. Jeshi la Rwanda linahitaji kuangazia hali mbaya ya kibinadamu inayoshuhudiwa kwa baada ya maelfu ya raia kupoteza makazi yao wakikimbia vita vya Goma kwa sasa, alisema Lewis Mudge, mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch anayesimamia Afrika ya Kati. Pande zote kwenye mzozo huo zinahitaji kuhakikisha kwamba raia wanapata chakula na huduma matibabu na kwamba wahudumu wa afya na wale wa dharura wana uwezo wa kutembea kwa uhuru kutoa usaidizi. Kundi la waasi la M23 limekabiliana na jeshi la DRC likisaidizana na kundi la wapiganaji la Wazalendo kwa pamoja na kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO na vile vile kile cha Jumuiya ya Afrika Kusini SADC ambavyo vilitumwa mashariki mwa DRC kudhibiti hali. Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, kwa kawaida una zaidi ya wakazi milioni 1 na ni mwenyeji wa wakimbizi zaidi nusu milioni wa ndani kabla ya mapigano ya hivi majuzi kuzuka. Lakini taarifa iliyotoka hii leo kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania imesema askari wake wawili wamefariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa wakitekeleza majukumu ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo imetolewa hii leo Februari 2 mwaka 2025 na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Ilonda. Taarifa hiyo inasema kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa M23 Januari 24 na 28 mwaka huu, JWTZ limewapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma. Taratibu za kuisafirisha miili ya marehemu wetu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia Secretariat ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka majeruhi wetu na aziweke roho za marehemu mahali pema peponi, amina, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. Urusi Jumamosi ilisema imekamata kijiji kilichoko mashariki mwa mji wa Toretsk nchini Ukraine, huku Kiev ikisema kuwa watu wanne wameuawa katika mashambulizi ya usiku ya Urusi.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wake walikiteka kijiji hicho katika vitongoji vya kaskazini mashariki mwa Toretsk iliyoko katika mkoa wa mashariki mwa Donetsk na eneo la mapigano makali katika miezi ya hivi karibuni. Jeshi la Urusi linasonga mbele polepole huko Donetsk licha ya hasara kubwa ya binadamu na nyenzo. Siku ya Jumanne, wanajeshi wa Ukraine katika mkoa huo walisema kuwa kulikuwa na mapigano makali katika maeneo ya mji wa Toretsk na Chasiv, kituo muhimu cha kimkakati cha kijeshi kwenye mstari wa mbele. Deep State, kundi la wachambuzi wa masuala ya kijeshi wa Ukraine, limesema kuwa vikosi vya Urusi vimekuwa katikati ya miji hiyo miwili inayogombaniwa kwa miezi kadhaa.